Unajua malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Ah, tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo. Kwa huu ni mwendelezo.
Waliomba jana leo mpoteze, wakasema dua zetu kesho.
Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
Ataondoka yeye.
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda nne, zinakuja tano, tuondoke hapa. Subutu. Tuko sana hapa, sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri. Huyo tu Yanga Complex. Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex. Ndio nasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu elewi.
Tumeona jinsi ambavyo leo magoli ya wapinzani wenu yanavyopatikana, ishu ya golikipa.
Sio, unajua makosa yaliyotokea leo alofanya Khomeiny Abubakar, kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Kanu alifanya makosa kwenye fainali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea, lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa hiyo naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Ali
Urejeo wa Kibwana Shomari.
Hii nilisahau.
Musa ya.
Kibwana nimemkuta hapo, ananiuliza hapo benchi, ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe ananitoa. Kaniambia hapo.
Yaani amalize dakika zote.
Nikamwambia alikuwa na mnao. Alikuwa yeye kwamba angenitoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angeleta kulia. Kama kulia nimechoka anaweka Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri, naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumemwona Faridi.
Faridi amecheza leo, Shua Boy amecheza leo, boda boda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, boda boda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
Uwanja unamtosha au?
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
Mwenyekiti, Maxim pia hajaonekana leo hii.
Amalizi mbio.
Tumetoa taarifa jamani, wachezaji ambao ni wana majeraha, tumetoa taarifa ya Maxi, Diarra, Musonda, nani mwingine? Zizi Andambwile, tuna chama pia. Tuna orodha ya watu ambao ni majeraha na tumetoa taarifa yao. Mungu atawasaidia, watakuwa sawa, watarudi. Uzuri ni kwamba tayari rotation inaendelea. Washamaliza? Kesho niliwaambia. Masaa 24. Amecheza dakika 90 hawezi kutrain hapa. Ah, ni wale ambao hawajacheza na wamecheza dakika chache. Wanaendelea.
Wanayanga wanamlilia.
Mwenyekiti, kuna wale ambao nimeona kama wanaweka maoni kwamba eti ni kwa sababu ya upepo wa dirisha dogo ulikuwa wazi. Ndio kwamba ndo
Taarifa ya dirisha dogo. Ngoja nikusaidie swali lako. Ni kweli tutakuwa na nyongeza wachezaji kwenye dirisha hili dogo. Wachezaji gani siwaambii.
Ali
Ila tutakuwa na ongeza ya wachezaji kwenye dirisha dogo. Nafasi gani pia siwaambii.
tutajua.
Mtajua tu.
Nasikia mnaleta mtambo mwingine wa magoli.
Ah, huyu ananichekecha niseme ndio ajue forward.
Au wale
Mtambo mwingine.
Siwaambii.
Kwa kumalizia,
Jamani asanteni.
wa siku ile pale Benjamin Mkapa.
Ali. Vipi Israel Patrick Mwenda?
Israel Patrick Mwenda bwana, unajua haja train na timu vizuri. Kafanya session moja tu, session ile ya kwanza kabla tujaondoka kwenda Kongo. Kwa hiyo singeweza kuingia leo. Ila kila kitu kiko sawa, nafikiri kwa mechi zinazofuatia atapewa nafasi inshallah. Unajua malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Ah, tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo. Kwa huu ni mwendelezo.
Waliomba jana leo mpoteze, wakasema dua zetu kesho.
Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
Ataondoka yeye.
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda nne, zinakuja tano, tuondoke hapa. Subutu. Tuko sana hapa, sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri. Huyo tu Yanga Complex. Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex. Ndio nasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu elewi.
Ali, tumeona jinsi ambavyo leo magoli ya wapinzani wenu yanavyopatikana, ishu ya golikipa.
Sio, unajua makosa yaliyotokea leo alofanya Khomeiny Abubakar, kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Kanu alifanya makosa kwenye fainali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea, lakini sisi ukiangalia general Tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa hiyo naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Ali,
Urejeo wa Kibwana Shomari.
Hii nilisahau.
Musa ya.
Msahau vipi bwana?
Kibwana nimemkuta hapo. Ananiuliza hapo benchi, ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe ananitoa. Kaniambia hapo.
Yaani amalize dakika zote.
Nikamwambia alikuwa na mnao. Alikuwa yeye kwamba angenitoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angenileta kulia. Kama kulia nimechoka anaweka Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri, naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumemwona Faridi.
Faridi amecheza leo, Sure Boy amecheza leo, bodaboda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, bodaboda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
Uwanja unamtosha?
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
Amalizi mbio.
Maxim pia hajaonekana leo hii.
Tumetoa taarifa jamani, wachezaji ambao ni wana majeraha, tumetoa taarifa ya Maxi, Diarra, Musonda, nani mwingine? Zizi Andambwile, tuna chama pia. Tuna orodha ya watu ambao ni majeraha na tumetoa taarifa yao. Mungu atawasaidia, watakuwa sawa, watarudi. Uzuri ni kwamba tayari rotation inaendelea. Washamaliza?
Bado.
Kesho niliwaambia masaa 24.
Stefan Aziz Ki simuoni anapasha pasha.
Amecheza dakika 90, hawezi kutrain hapa. Ni wale ambao hawajacheza na wamecheza dakika chache. Wanaendelea.
Wanayanga wanamlilia.
Mwenyekiti, kuna wale ambao nimeona kama wanaweka maoni kwamba eti ni kwa sababu ya upepo wa dirisha dogo ulikuwa wazi. Ndio kwamba ndo
Taarifa ya dirisha dogo. Ngoja nikusaidie swali lako. Ni kweli tutakuwa na nyongeza wachezaji kwenye dirisha hili dogo. Wachezaji gani siwaambii.
Ali,
Ila tutakuwa na ongeza ya wachezaji kwenye dirisha dogo. Nafasi gani pia siwaambii.
tutajua.
Mtajua tu.
Nasikia mnaleta mtambo mwingine wa magoli.
Huyu ananichekecha niseme ndio ajue forward.
Au wale wa
Mtambo mwingine.
Siwaambii.
Kwa kumalizia
Jamani asanteni.
siku ile pale Benjamin Mkapa.
Ali. Vipi? Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick Mwenda bwana, unajua haja train na timu vizuri. Kafanya session moja tu, session ile ya kwanza kabla tujaondoka kwenda Kongo. Kwa hiyo singeweza kuingia leo. Ila kila kitu kiko sawa, nafikiri kwa mechi zinazofuatia atapewa nafasi inshallah. Unajua malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo.
Jana waliomba jana leo mpoteze wenzetu wa kesho.
Kwa hiyo huu ni mwendelezo. Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
Anayeumia
Ataondoka yeye.
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda nne, zinakuja tano, tuondoke hapa? Subutu. Tuko sana hapa, sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri.
mko sana.
Huito tu Yanga Complex. Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex.
Maneno si magumu hayo kwako, lakini yale
Ndio nasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu uelewi?
Ali, tumeona jinsi ambavyo leo magoli ya wapinzani wenu yanavyopatikana, issue ya golikipa
Sio unajua makosa yaliyotokea leo alofanya Khomeiny Abubakar, kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Kanu alifanya makosa kwenye fainali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea, lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa hiyo naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Ali,
Urejeo wa Kibwana Shomari.
Hii nilisahau.
Musa ya.
msahau vipi bwana?
Kibwana nimemkuta hapo, ananiuliza hapo benchi, ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe ananitoa. Kaniambia hapo.
Yaani amalize dakika zote.
Nikamwambia alikuwa na mnao. Alikuwa yeye kwamba angenitoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angenileta kulia. Kama kulia nimechoka anaweka Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri, naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumemwona Faridi.
Faridi amecheza leo, Sure Boy amecheza leo, bodaboda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, bodaboda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
Uwanja unamtosha?
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
Amalizi mbio.
Maxim pia hajaonekana leo hii.
Tumetoa taarifa jamani, wachezaji ambao ni wana majeraha, tumetoa taarifa ya Maxi, Diarra, Musonda, nani mwingine?
Zizi Andambwile, tuna Chama pia. Tuna orodha ya watu ambao ni majeraha na tumetoa taarifa yao. Mungu atawasaidia, watakuwa sawa, watarudi. Uzuri ni kwamba tayari rotation inaendelea. Washamaliza? Kesho niliwaambia. Saa 24. Amecheza dakika 90, hawezi kutrain hapa. Ni wale ambao hawajacheza na wamecheza dakika chache. Wanaendelea.
Wanayanga wanamlilia.
Kuna wale ambao nimeona kama wanaweka maoni kwamba eti ni kwa sababu ya upepo wa dirisha dogo liko wazi. Ndio kwamba ndo
Taarifa ya dirisha dogo. Ngoja nikusaidie swali lako. Ni kweli tutakuwa na nyongeza wachezaji kwenye dirisha hili dogo. Wachezaji gani siwaambii. Ila tutakuwa na ongeza ya wachezaji kwenye dirisha dogo. Nafasi gani pia siwaambii.
Tutajua.
Mtajua tu.
Nasikia mnaleta mtambo mwingine umegoma.
Huyu ananichekecha niseme ndio ajue forward.
Mtambo mwingine.
Siwaambii. Jamani, asante.
Ali. Vipi? Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick Mwenda bwana, unajua haja train na timu vizuri. Kafanya session moja tu, session ile ya kwanza kabla tujaondoka kwenda Kongo. Kwa hiyo singeweza kuingia leo. Ila kila kitu kiko sawa, nafikiri kwa mechi zinazofuatia atapewa nafasi inshallah.